Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae firigisi ambazo ni tamu sana na unaweza ukazila kwa kitu chochote na wakati wowote. Injika pani yako jikoni kama hivyo na hakikisha pembeni firigisi ushazisafisha vizuri, umezitoa maji yote. Utazinjika jikoni. Baada ya hapo utaenda kuongeza curry powder, weka oregano, viungo vyote nitakavyotumia weka kiasi kiasi. Utaweka turmeric au manjano, utakwenda kuongeza garam masala na pia utaongeza oyster sauce kidogo tu kama kijiko kimoja. Usisahau kuweka tangawizi, chicken cube unaweza ukaweka moja, ila mimi nimeweka mbili kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo nilikwenda nikaongeza kitunguu thomu. Kisha nikachanganya mchanganyiko wangu vizuri kabisa wa viungo pamoja na firigisi ili viungo vile vikolee vizuri kama unavyoona hapo. Baada ya hapo nilikwenda nikawashia jiko moto wa wastani, kisha nikafunika nikaacha ziendelee kuiva. Sasa hapa bwana, hutakiwi kuongeza maji kabisa. Endelea kukaanga au acha zichemke mpaka maji hayo unayoyaona yatakapokauka kabisa. Na usisahau pia kuongeza chumvi. Acha kabisa mpaka zitakapokauka na kuwa kavu kabisa kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapa sasa tutakwenda kuongeza mafuta ya wastani, yani kiasi kidogo tu, usiweke mafuta mengi sana. Ongeza mafuta ya wastani zitakapokauka kabisa, na kisha uendelee kuwa kama unazikaanga hivi au kuzikaramalize. Utaendelea kuzikaanga taratibu taratibu hadi uone zimekuwa kavu kabisa na zimekuwa na kama golden brown hivi, kile kitu ambacho kikikaangwa rangi yake inavyokuwa kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utakwenda kuongeza vitunguu maji vya kutosha. Yaani wewe kama una vingi zaidi weka vingi zaidi, kama ni vichache pia sio mbaya, ila vikiwa vingi zaidi vinapendeza na mboga inapata ladha fulani hivi ambayo ni extra. Baada ya hapo utakaanga vizuri mboga yako kama unavyoona hapo katika video. Na mpendwa, hakikisha pia moto wako ni hafifu, ni mdogo kabisa. Na kama unapenda unatumia pilipili, basi huu ndo wakati wa kuweka pilipili ili upate aroma ambayo ni nzuri na chakula kiongezeke ladha. Kisha nilikwenda nikaongeza vitunguu majani ili kupata pia aroma ambayo ni nzuri zaidi na ladha kuwa nzuri. Baada ya hapo unaenda kukamulia ndimu au limao kiasi kidogo tu, usizidishe mpaka ikamkifu mlaji. Utakamulia ndimu yako au limao yako kama hivyo, changanya kidogo. Baada ya hapo, kama baada ya dakika moja hivi, mboga yako itakuwa tayari kama unavyoona hapo katika video. Utakwenda kufunika, acha jikoni kama dakika 2, viungo vichanganyikane vizuri, kisha itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote lile, niko hapa na nitakujibu au tutasaidiana zaidi. Usisahau pia kushare na watu wapendao ili wajumuike na sisi tuendelee kufurahia recipe nyingi zinazokuja au vitu vingi vinavyokuja. Na usiache kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.